A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, leo tukiwa katika sehemu ya 38. Leo kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na suratu Quraish. Leo tutakuwa na suratu Quraish. Jitahidi sana kusoma kama navyosoma mimi, au vile vile jitahidi kuwasikiliza. Na natoa nasaha hii kwamba kwa kila mtu ambaye anataka awe msomaji mzuri wa Qur'ani, baada ya mimi kukusomesha hapa, lakini usiache kusikiliza wale wasomaji wakubwa duniani katika wasomaji wa Qur'ani, ili kuweza kuangalia namna gani wanazitamka herufi, wanatamka namna gani wanasoma Qur'an, lakini vile vile kuchukua sauti nzuri katika sauti za wasomaji wazuri wa Qur'ani. La muhimu ni kuhakikisha kwamba unasoma kama navyosoma, na wewe umeshazijua herufi. Kwa hiyo sehemu zenye kha, ha, tofautisha namna hiyo, soma vizuri kama nitakavyosoma. Kwa hiyo leo inshallah tutasoma sura Quraish kama ilivyo kwa kawaida, nitasoma na wewe utanifuatisha kama mimi, kisha baada ya hapo utabakiwa utasoma mwenyewe peke yako, utarejea mara nyingi. Ukishaona unasoma bila wasiwasi, unasoma vizuri, utarekodi voice yako na kuituma katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili uweze kusahihishwa kama umekosea au umepatia. Lakini vile vile usisahau kusambaza video hizi na darasa hizi kwa watu wengine, ili nao waweze kuhamasika kusoma Qur'ani, hususan wale ambao wameingia hivi karibuni katika Uislamu. Ama wale ambao ndio kwanza video hii imewafikia, darasa hii imewafikia na wanataka kuanza mwanzo wa tupoanzia, basi njia ya kuzipata darasa zote ni kurejea katika channel yangu ya YouTube ya Soud Luheta. Humo utazipata darasa zote kuanzia mwanzo ya herufi mpaka tulipofikia na mpaka tutakapoendelea inshallah bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Na unapoingia katika channel hiyo usisahau kusubscribe, lakini vile vile usisahau kuacha comment zako kama una maoni au ushauri, na vile vile usisahau kulike video kama umeona ina manufaa na faida yoyote ile. Kwa hiyo tunaanza kusoma sura Quraish ambayo tutasoma leo. Naanza kusoma. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. Nitarejea tena kusoma kwa vituo na kuelekeza baadhi ya nukati katika usomaji wa sura Tanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish. Li sol li i la fi li i unavuta, la unavuta. Unaona kuona alifu ya wima hapa ndogo, mada imewekwa hapo katikati. Unasoma liilafi Quraish, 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 liilafi Quraish. Usomi Quraishin. Hii tanwini huhitaji kwa sababu unasimama, kama nilivyosema, unasimama kwa sakna. Unasema kama ungekuwa unaunganisha ndio ungesema Quraishin i namna hiyo, lakini kama unasimama unasoma liilafi Quraish ilafihim, i unavuta, la unavuta, ilafihim, lakini kuvuta sifuri sana, i kwa sana, la unavuta kidogo tu, haraka mbili wasema wenyewe. Ilafihim rihlata shita, rihlata, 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 ri, ri, soli, Rihlata ash-shitai was-sayf. Shita unavuta sana. Ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf. Was-sayf. Falyabudu rabba hadha al-bayt. Falyabudu rabba hadha al-bayt. Kuna wao hapo kuvuta sakna, wao sakna. Falyabudu rabba rabba. Falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum at'amahum at'amahum. Mim ina sakna imekutana na mim nyingine yenye kasra. Kwa hiyo hiyo mim ya mwanzo yenye sakna hum inachanganywa pamoja na mim yenye ya mbele yake yenye kasra, inakuwa kama vile unasoma namna hii. Alladhi at'amahum min, nuni ina sakna hiyo, min ju' min ju'in wa min, ukiunganisha ukisimama unasema alladhi at'amahum min ju', ama ukiunganisha unasema alladhi at'amahum min ju'in, min ju'in wa, min ju'in wa. Inafanya wao inakuwa na shadda, tanwini hiyo unafanya idgham katika wao inakuwa min ju'in, ju'in wa, ju'in wa. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, min khawf, min khawf, min khawf. Inakuwa kuna idhhar hapo, nun sakina imekutana na kha, kwa hiyo husema min, la, unasema min khawf, unahitaji tu tanwin min khawfin. So min huweki n, anakuwa hunna hakuna, inakuwa min khawf. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Namna hiyo ndivyo inasomwa suratu Al-Quraish. Kwa hivyo kama ilivyo kawaida, rudia mara nyingi, soma mara nyingi, ukiona unasoma vizuri utarekodi voice yako na itotuma katika namba yangu ya WhatsApp ili kusahihishwa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.